Wakristo wenzangu na watu wanaonifuatilia kutoka maeneo tofauti tofauti hapa Kenya na katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Ningependa sana kuwakaribisha katika asubuhi ya leo ya Amka na Yesu ama Morning Devotion ambayo tutaiangalia na tuone Yesu anazungumza nini katika maisha yetu. Leo kitabu ambacho kitatuongoza ni Marko 15. Marko 15 wanaoijua sana wanaita lost chapter, lost chapter ama chapter ambayo inazungumzia kitu kilichopotea, kitu kilichopotea. So kwa hii lost chapter ukiangalia from chapter 15 verse 1 mpaka verse 7, there is a story there ya mtu ambaye alikuwa na kondoo 10 au kondoo 10, 100, mmoja akapotea, akaacha 99 akaenda kutafuta mmoja. Ukiangalia the chapter 8 mpaka chapter 10 inazungumzia the lost coin. Kutoka kwa lost sheep tunaenda kwa lost coin. Mama mmoja alikuwa na 10 silver coin, moja ilipopotea alinunua, aliwasha taa akafagia polepole akaitafuta, na alipoiona aliita watu akasherekea wengi. But today nataka tuzungumzie the prodigal son, kama mwana mpotevu, ambayo inaanza chapter 11 mpaka chapter 32. That is my argument, that is what I am going to discuss today, na nataka tuzungumzie nikisema mwana mpotevu rudi kwa Bwana. Our morning devotion today itakuwa inazungumzia mwana mpotevu rudi kwa Bwana, mwana mpotevu rudi kwa Bwana. Kwa maana kama utakuwa umemakinika vizuri utakuja kugundua the lost chapter inazungumzia nini na nini. Nataka nizungumze the brief side of the story ambayo iko hapa, na nataka nizungumzie briefly the brief side of story, then I will put argument and emphasis where it is necessary, ili tuweze kusaidiana. The lost son, the lost story, the lost prodigal son, prodigal son ndio nataka nizungumzie leo, na naamini Mungu wa mbinguni ataweza kuwabariki. Kwanza kabla ya kusoma neno la Mungu, wacha na tuombe. Uishie patakatifu pa mbingu, Mungu wa rehema zote, asubuhi ya leo naweka msikilizaji ambaye anaenda kusikiza kipindi hiki kutoka sehemu mbalimbali za dunia mikononi mwako. Naomba Roho yako Mtakatifu amuguze, naomba nguvu zako za mbingu zitembee na yeye kwa kila jambo analoenda kulitenda. Tunapoanza kujifunza, hebu tujifunze kutoka kwako, ewe mwalimu mkuu. Anza zungumza nasi mpaka tamati ya kipindi hiki kupitia Kristo tunaomba pia hata na kuamini. Amen. Ndugu zangu wanaonisikiza kutoka sehemu tofauti tofauti, nataka nisome katika kitabu cha Luka 11 aya ya kwanza inayosema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Kwa hivyo nataka niwapatie kama hadithi. Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia baba yake, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akamgawia vitu vyake. Kwa hivyo mtoto yule mdogo akaja kwa baba yake akamwambia, "Dadi, nataka unigawie mali zangu." Labda kwa kuonekana kwa kawaida, mwandishi anaposema ama Yesu anapoongea hapo, kuna vitu mingi nafikiria hazikuwekwa pale. Baba yake alibishana na huyo mtoto kivipi? Alikubali kirahisi rahisi kumpatia mali namna gani? Kama kawaida na jinsi ambavyo tunajua kama Waafrika, si rahisi mzazi mtoto akuje leo akwambie ningawie sehemu ya mali yangu, alafu utoke haraka umkatie shamba lake. Kuna argument zilikuwa katikati pale, kati ya mama, kati ya baba, wakijaribu kumwelimisha mtoto ya kwamba hii si wakati bora ya kungaua mali zako. Lakini katika kubishana kwingi, ukisoma mwandishi Roho Nabii inaeleza ya kwamba baba yake alikubali shingo upande kumgawia mali zake, na alipompatia aya ya 13 inasema hata baada ya siku si nyingi, baada yule kijana kuwa amerithi mali zake si muda mrefu, yule mdogo akakusanya vyote akasafiri kwenda nchi za mbali. Kwa hivyo yule mdogo akakusanya vilivyokuwa vikusanywa, kama ni shamba akauza, akaamua kutoka na aende nchi za mbali. Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipoenda kama vijana unavyojua, na jinsi ambavyo nimekuwa nikiambia vijana, Pesa ujanani mara mingi huwanga ni laana, haikuwangi faida kwa vijana. Yule kijana alienda akajihusisha na uasherati, akalala na wasichana, akafanya, akakunywa, akakula vyenye anataka mpaka zile pesa zikaisha. 15:14 inatuambia nini? Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Kwa hivyo baada ya yeye kutumia mali zake visivyo, njaa kubwa iliingia katika nchi ambayo yule kijana alikuwa, na akawa muhitaji, akawa masikini, akawa mtu ambaye hawezi afford chakula, akawa mtu ambaye hana mbele hana nyuma, akawa mtu ambaye amevaa mavazi yaliyo matambara, akawa mtu ambaye alikuwa hawezi tena kujilisha, akawa mtu ambaye hana uwezo tena wa kujisimamia, akawa mtu ambaye hana tegemeo tena, akawa mtu ambaye akijaribu kujisaidia hana uwezo. Kwa hivyo jambo hili linatuambia nini? Kijana yule alipokuwa mhitaji, akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Na katika hali ile ya uhitaji, akawa anahitaji mtu ambaye angempatia chakula, akawa akihitaji mtu ambaye anaweza mlisha, akawa akihitaji mtu ambaye anaweza mpatia chakula, akawa akihitaji mtu ambaye anaweza msaidia, na kazi yoyote ile angepata angeifanya. Kwa hivyo alipokuwa akifikiria anaweza fanya kazi gani, ndiposa mtu mmoja akatokea akampatia kazi ya kulisha nguruwe. Na kazi hii ya kulisha nguruwe akampeleka shambani ili kulisha nguruwe. Lakini kinachoniudhi katika aya ya 16 ni nini? Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Na hapa ndipo watu wanajisaulisha, hapa ndipo watu wengi hawaelewi. Yule mtu alipokuwa katika dhiki siku zile za kwanza kwanza, akijaribu kufanya kazi, kwa sababu hakuna chakula chake cha kipekee alichopatiwa, akawa akitamani hata anaweza amua kukula maganda ya nguruwe. Akatamani sana kukula vyakula vya nguruwe. Kumbuka huyu kijana hapa hajakula. Argument ambayo inachanganya watu hapa, wanafikirianga huyu kijana alikula mabaki ya nguruwe, lakini akawa akitamani kula vyakula vya nguruwe, akawa akitamani kujishibisha. Kiingereza inasema he desired, akatamani sana kujilisha chakula cha nini? Cha nguruwe, lakini wala hapana mtu aliyempa kitu, wala hapana mtu aliyempa kitu. Ndugu zangu na dada zangu mnaonisikiza kutoka sehemu mbalimbali za dunia, nataka niseme ya kwamba hakuna siku ingine mbaya kama uliwe na njaa, wakati njaa unahisi njaa, njaa inakuuma, njaa inakusumbua wakati hauna chakula. Huyu kijana alipokuwa akitamani, neno la Mungu linanifurahisha na kusema alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusasha, na mimi hapa nitakufa na njaa. Kiingereza inasema and when he come to himself. Kiingereza ingine ambayo niko nayo hapa ya Biblia ingine hapa, translation ingine ambayo niko nayo aya ya 17 inasema nini? But when he come to his senses he said. Nataka nizungumze na watu leo asubuhi ya leo katika devotion yetu ya siku ya leo ya kwamba huyu kijana akaja katika kujifikiriria, when he come to his senses, yani kuja kujiuliza, hii maisha ambayo naishi kweli it is worth it to me? Nataka nizungumze na watu ambao wametekwa na mihadarati. Nataka nizungumze na watu ambao wametekwa na ulevi. Nataka nizungumze na watu ambao wametekwa na ukahaba. Nikuulize wewe, ukijiangalia jinsi ambavyo unalewa, unakuwa unachakaa, unalala kwa mitaro, unajikojolea, this is your life really? Come to your senses, my dear sister and my brother. Come to your senses. Wewe ambao unafanya kazi ya kujiuza, kazi wengine wanafanya kazi ya kuiba, wengine wanafanya kazi zingine tofauti tofauti. I need you to come to your senses. Ujiulize kusema ukweli, hata wewe ukiangalia, this is the life God created you to live. Huyu kijana akacome to his senses, akaona ya kwamba pamoja na kuwa mimi naliwa na njaa hapa, naenda kukufa kwa sababu ya ukosefu wa chakula. Hiki chakula cha nguruwe chawa natamani, lakini this is not the kind of the food I can take. Hii si chakula ambacho napaswa kula. Akakumbuka jinsi ambavyo nyumbani kulikuwa.
Vijana ambao wameamua kujitoa katika neema ya Mungu, kumbukeni siku ambazo mlikuwa washirika wa kanisa. Ni maisha gani mlioishi, ndugu zangu na dada zangu? Ilikuwa maisha mazuri kiasi gani wakati ulikuwa unaishi pamoja na Mungu? Asubuhi ya leo nawaita wito wa kipekee, nikiwauliza ndugu zangu na dada zangu, badala ukae hapo, badala ujiweke hapo ukiteseka, rudi katika mawazo yako, fikiria jinsi ambavyo Yerusalemu ya mbinguni palipojaa raha. Come to your senses ambayo umekatalia katika uongo. Jirudishe katika neema ya Bwana, naye atakufundisha, naye atakulainisha, naye atakupatia neema, naye atakuleta katika haki. Nataka nizungumze na watu ambao wapo katika mazingira ambayo hayakubali niani na misingi ya dini. Jiulize jinsi wakati ulikuwa katika neema ya Mungu, maisha ulioishi ni maisha ya namna gani? Siku ya leo nawaita wito wa kipekee ndugu zangu na dada zangu, kwa njia ya kipekee nikikuuliza, ni maisha gani ulioishi wakati ulikuwa na Bwana? Ni maisha gani ulioishi wakati Bwana alikuwa ndiye mwelekezi wa maisha yako? Sawa, wewe ni mlevi, sawa, wewe ni mvutaji wa bangi, sawa, umeanza kuvaa mavazi ya kikahaba, sawa, umeanza kuishi maisha yaliyo kinyume na Bwana, sawa, wewe ni mlaji wa zaka, sawa, wewe umeamua kutojali, lakini katika hali hii unapitia sasa, come to your senses, remember the heavenly treasure ambazo Mungu ametuwekea mbinguni. Unaposoma katika kitabu cha haya 8 nasema yule kijana akaanza kujifikiriria, kama leo ninavyowaita wito wa kipekee, watu waamke wafikirie Kanaani ya mbinguni ilivyojaa mazuri. Hapo ulipo unaenda kufa bure, kuna neema ya kuwa hai. Ndugu zangu, wacha kufia katika dhambi, wacha kutamani maisha ya dunia. Kumbuka jinsi ulivyolewa katika mazingira mazuri. Kuna vijana tulio nao sasa tunavyozungumza, maisha ambayo wanaishi ni maisha magumu sana. Waliasi na kukataa mafundisho ambayo wazazi wao waliwalea katika hayo, sasa wanateseka katika dunia. Ndugu zangu na dada zangu, mpaka lini utateseka wakati Bwana amekupatia nafasi ya kuweka mambo yako sawa? Biblia inasema huyu kijana akaandika hotuba katika akili zake, akasema, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, na nukuu, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sitahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Neno linalonifanya nihuzunike zaidi, kijana akasema, nimekosa juu ya mbingu na juu ya dunia na mbele yako Baba, sitahili tena kuitwa mwana wako, naomba tu nikubali kama mtumwa. Naomba leo uje katika Bwana ukiwa na toba, kwa maana Bwana utakapokuja kwake ukiwa na moyo wenye kutafuta toba, Mungu ni mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mungu si mwingi wa hasira. Mungu ni mwenye huruma. Mungu ni wa kusamea dhambi na kusahau. Ndugu zangu, huyu kijana alipoamua kwenda kutafuta Bwana, Biblia inatuambia Bwana hajawahi waacha waja wake. Biblia inatuambia nini? Akaondoka akaenda kwa baba yake. Alipokuwa angali mbali, baba yake alipomuona akamwona huruma, akaenda mbio, akamwangalia, akamwangukia shingoni, akabusu sana. Baba akajaribu pia baba akalipomuona kijana mwana mpotevu anaporudi, baba akashuka kutoka kwa ghorofa, akapita mbio chini, akakimbia, akamlaki, akambusu, akamkubali. Asubuhi ya leo nataka nizungumze na watu ambao wanapitia hali ngumu, watu ambao maisha imewakalia ngumu, watu ambao hawana tumaini tena. Nataka nikwambie kuna tumaini katika Baba, kuna tumaini ndani ya Mungu ambaye ni Baba yetu. Rudi kwa Bwana, haijalishi umetumia muda gani katika ulimwengu wa dhambi, haijalishi ni nini umekuwa ukipitia katika hali yako ya dhambi, Mungu bado anakuita.
Mungu bado yuko tayari kukukubali. Mungu bado yuko tayari kutembea na wewe. Haijalishi umepoteza namna gani, haijalishi umepitia hali gani, bado Mungu ambaye ni Baba tunaabudu yuko tayari kutukubali. Nataka nimalize kwa kusema, yule mwana akamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, stahili kuitwa mwanao tena. Lakini baba akawaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Nataka niseme ya kwamba wanaomkimbilia Bwana hana haja tena na hotuba kwao. Hotuba ya mwana mpotevu haikuwa na maana kwa baba yake, kwa maana baba alikuwa ameshakata kauli ya kwamba anampokea mwana mpotevu jinsi alivyo. Wanaonisikia kwa sasa, nataka nizungumze na nyinyi nikikuambia, haijalishi umetanga mbali na Bwana kwa muda gani, bado kuna tumaini, kuna uwezekano utakapokata kauli na kuja kwa Bwana, Mungu yuko tayari kukubali. Anayetoa moyo wake, maisha yake kwa Yesu Kristu ili aweze kumkubali tena, naomba uweze kuamini na uweze kukubali, naye Bwana atakuokoa. Kama ni ombi lako na langu ya kwamba Yesu Kristo turudi kwake ili atupatie uzima wa milele tena, naomba uweze kuamini. Tuombe. Baba yetu na Mungu naishi patakatifu pa mbingu, asante kwa fundisho la asubuhi ya leo. Asante kwa mengi ambayo umekuwa ukitufunza. Asante kwa uongozi ambao umekuwa ukitupatia. Tunakuomba Baba yetu wa mbinguni, utujalie neema waliotanga mbali na wewe Bwana, katurindishe katika zizi lako, ili tuwe wanao kama jana na kama zamani. Fanya yote kwa utukufu wa jina lako, kwani tunaomba machache kupitia Kristo aliye mwombezi wetu, tunaomba hata na kuamini. Amen.